Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 59 ya Muungano, na jana nilipata fursa ya kuzungumza mahali nikasema miaka 59 hii tuliyokuwa tunayo sasa, kwa umri wetu sisi vijana wa leo, maana yake sisi sote ni zao la muungano huu. Miongoni mwa mambo ya msingi ya kujivunia, sisi vijana wa leo tumeurithi muungano huu ukiwa salama, ukiwa imara, lakini amani ikiwa imetawala. Wajibu wetu wa msingi kama vijana kuhakikisha kwamba namna tulivyoupokea na kuurithi muungano huu tuudumishe, tuuenzi, ili vizazi na vizazi vinavyokuja viweze kuendeleza muungano huu na kukuta ukiwa bado uko imara. CCM hoye! Vijana hoye! Nasema haya kwa sababu ndani ya muungano huu kuna faida nyingi sana ambazo tumekuwa tunazipata, lakini kwa sababu leo hapa mbele yako waliokuwepo wasomi, wasomi hoye! Nadhani juzi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipo jambo alilizungumza wakati anazungumza na wasomi wa vyuo vikuu. Sasa mimi sitaki kusema jambo gani, lakini wanufaikaji ni hawa wasomi wa vyuo vikuu. Kweli si kweli? CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo ndani ya muungano huu manake mna mambo mingi na mna faida nyingi ambazo sisi zinatunufaisha. Ndugu mgeni rasmi, mimi sitaki kusema mambo.
Kufika katika kipindi hichi cha miaka 59 ya muungano wetu, kwa sababu wengi wao ni tumezaliwa katika harakati ambazo tayari muungano ulikuwa ushaasisiwa. Ama baada ya shukurani hizo, mimi nimeamua nitoe shukurani kwa sababu ya ujio wenu, lakini najiuliza nitoe shukurani kwani hili jambo limekwisha? Sasa kama halijesha natoa shukurani vipi? Lakini kwa sababu ni utaratibu, nitalazimika kutoa shukurani. Lakini kabla ya kutoa shukurani kwa maana ya kwisha, kushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kuturidhia kwa niaba ya naibu katibu mkuu wa CCM, lakini vile vile na washukuru wale wote ambao wamechangia na kufanikisha shughuli yetu hii.
Leo tuna furaha ya kuadhimisha maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano, na naongea kwa uchungu. Niwakumbushe vijana wenzangu, tuna jukumu kubwa sana la kuendeleza, kuwakumbusha, kurithisha umuhimu wa Muungano. Tumefurahi hapa, tumependeza, lakini tujue kwamba wazee wetu bila kuja na mawazo haya ya kuunganisha muungano, leo tusingekuwa hapa tunafurahi. Na kama naibu alivyotangulia kusema kwamba vijana tulio hapa wengi ni matunda au ni zao la muungano. Napenda kuwaasa kwamba tujiepushe na kila chembe chembe yoyote ambayo itaashiria ubaguzi. Tupige vita ubaguzi wa aina yoyote. Tusiruhusu uchochezi, chuki yoyote, dalili yoyote ambayo itachochea ubaguzi au uvunjifu wa muungano wetu. Hata mimi kwa katibu wa idara pia ni zao la muungano, jamani, uongo uongo? Vijana tumeonekana, vijana tumeaminiwa. Leo mimi niko hapa, kesho wewe utakuwa hapa au utakuwa zaidi. Tuliokuwepo hapa sote ni viongozi wa sasa, siwezi kusema baadaye, nikisema baadaye tutakuwa tushakuwa wazee. Kwa mimi kama kijana mwenzenu ambaye nawakilisha pia jumuiya zote tatu, Za vijana, kina mama kwa jinsia, vijana kwa umri wangu, na jumuiya ambayo nimetoka ya wazazi, na jukumu pia kubwa la kuchunga maadili. Na ambaye ametoka kuhani hapa alitugusia kilio cha taifa kinachotukabili sasa hivi. Naomba pia niwakumbushe kila mmoja wetu hapa ana jukumu pia kubwa la kupinga na kukataa masuala yote ya udhalilishaji.
Mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Mjini, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana taifa, alikuwepo pale na dokta. Tulikuwa na ndugu yetu Abduli, mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa kutokea mkoa wa Mjini. Wangapi hao walikuwepo? Wehesabu tu kuwaona itakuwa mengine, manake ni watano hao.
Uliwaona meza nzito kwa ufupi.
Meza ile ilikuwa nzito, lakini tulipoulizia tukaambiwa huu mchango ni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Umoja wa Vijana tawi la IPA, si ndio? Kama hivyo tulivyoambiwa. Sasa sisi tunataka tujenge, tusaidiane kujenga hilo tawi. Kwenye meza yetu ile pale, sisi tutatoa shilingi 100,000
Asante.
hiyo kwanza, lakini maana yake tumesema kwenye hilo tawi tutakalojenga tutachangia mlango.
Asante.
Sisi tutachangia shilingi 200,000. Mwenyekiti, njoo chukue cheki ofisini asubuhi.
Hongera sana. Oye.
Na mimi naongeza 100,000, jumla 300,000.
Asante sana.
Rais wa sasa akasema 200,000 na rais aliyepita wa IPA ameongeza 100,000, ikiwa jumla 300,000, na ile moja kule itakuwa 400,000.